Figo ni kiungo kimoja muhimu sana katika mwili wa binadamu, hususan katika kutoa uchafu, kuchuja uchafu, especially katika utengenezaji wa mkojo na kuregulate madini mwilini kama potassium, sodium, kuregulate pia acid balance ya mwili. Kuna magonjwa mengi yanayoweza kusababisha maradhi kwenye figo au kusababisha mshtuko kwenye figo, na magonjwa haya yanagawanyika katika kategori mbili. Kuna kategori ya kwanza ni acute kidney injury ambayo ni magonjwa ya mshtuko ya ghafla kwenye figo, na kuna chronic kidney disease ambayo ni magonjwa sugu yanayoweza kusababisha chronic injury kwenye figo. Nikianza na haya magonjwa sugu yanayoweza kusababisha magonjwa sugu ya figo ni kama kisukari, shinikizo la damu, blood pressure. Vile vile kuna risk factors, kwa mfano sisi wa Afrika ni risk factor mojawapo ya kuwa na magonjwa ya figo. Vile vile ukiwa na family history, yani labda kwenye familia kuna historia ya magonjwa ya figo, pia uko kwenye riski ya kupata maradhi haya. Na vile vile inaweza ikawa primary damage, yani damage ya kwanza inatokea kwenye figo, yani haijatokea kwenye shida nyingine, sehemu nyingine ya mwili. Na magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababisha mshtuko wa ghafla kwenye figo, malaria pia ni mojawapo. Kwa hiyo malaria isipotibika au ikiwa malaria ambayo tunaicategorize kama severe malaria, maana yake ni kwamba inaweza ikastua figo kwa ghafla na ikasababisha hata figo kufeli kwa ghafla. Na kuna magonjwa mengine mengi tu ambayo yanaweza kusababisha figo kufeli kwa ghafla. Nimesema malaria, lakini inaweza ikawa hata infection tu kwenye damu pia ikasababisha hivyo. Ikiwa kama figo imeharibika stage za mwanzoni, stage ya kwanza mpaka ya tatu, kama imesababishwa tuseme na kisukari, maana yake ni kwamba huyu mgonjwa atapaswa kuwa na control sukari yake na kuhudhuria kliniki mara kwa mara, kuanzishiwa dawa angalau za kupunguza makali au kasi ya figo kuharibika. Lakini inapofikia stage ya tano, pale ambapo tunaona figo sasa haifanyi kazi kutokana na vipimo au dalili, then stage ya tano maana yake figo zimefeli, na hivyo tunamwanzishia huyu mgonjwa kusafisha damu, treatment ya kusafisha damu yani dialysis, au kwa mgonjwa mwingine anaenda kupandikizwa figo yani transplant. Dialysis ni aina ya mashine ambayo inafanya kazi kama figo. Usafishwaji damu unafanyika, uchafu ile sumu inachujwa kwenye mashine. Vile vile inaweza ika regulate maji mwilini. Kwa mfano, hawa wagonjwa wanapofikia stage ya figo kufeli, wengi huwa wamevimba, wameretain maji. Kwa hiyo dialysis inaweza ikafanya kupunguza kwa yale maji na kutoa sumu, na vile vile kupunguza au kuregulate madini kadhaa kama potassium. Sasa hivi burden ya magonjwa ya figo imepanda sana, wagonjwa wamekuwa wengi na tunaona wagonjwa wengi sio tu Aga Khan lakini hospitali nyingi. Kwa hiyo katika kuangalia umuhimu wa hii huduma kuwepo kila sehemu, tulifikiria kwamba tufungue pia na senta nyingine pale mjini ambayo tutakuwa tunatoa huduma kama hii ya dialysis ya kusafisha damu. Ile senta yetu imefunguliwa miezi miwili iliyopita na ina mashine 8, inasafisha damu, mashine za kusafisha damu kama hizi tulizonazo hapa hospitalini. Tuna daktari pale ambaye yuko trained na manesi wetu ambao wamepata elimu, wamejifunza kuhudumia hawa wagonjwa. Kwa hiyo tunafanya huduma kama hii hii, lakini hii imeambatanika na hospitali. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaona hata wagonjwa ambao ni acute, ambao wamepata mshtuko ghafla. Pale tunaona wagonjwa ambao ni chronic, tayari matibabu yao yako planned. Kwa hiyo tunawaambia wanaenda pale, na hii itakava wagonjwa, sio lazima wapate hii chaos ya kuja hospitalini na nini. Kwa hiyo pale tumetengeneza kama vile ni clinic, mtu anafika tu pale anapatiwa huduma. Mimi nataka nihamasishe wananchi kwamba tupende kuwa tunacheki afya yetu, tupende kuwa tunacheki kazi function za figo, tupime damu, tupime mkojo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunaenda hospitalini na kufanya hizi check up. Vile vile kwa wagonjwa ambao wako kwenye riski, kwa mfano kisukari na shinikizo la damu, tafadhali tuhudhurie kliniki zetu kama madaktari wanavyozipanga.
Vile vile sio mbaya ukiwa na kisukari au na pressure au hata hauna hivyo vya hizo magonjwa kwa ajili ya ambayo yanaweza kasababisha shida kwenye figo. Tujifunze kumwambia daktari, pressure yangu, blood pressure yangu ni ngapi? Daktari, naomba ucheki sukari. Sina kisukari lakini naomba unicheki leo kisukari. Au daktari, naomba uniangalie mkojo wangu. Au daktari, naomba leo nimefika hapa hospitalini nataka kujua figo zangu zinavyofanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kuwa tunaenda kufanya check up. Pale ambapo utagundulika mapema ndio pale ambapo utapata msaada mapema na kuepuka kufika stage ambayo inahitaji kusafishwa damu au uanze tena kutafuta mtu wa kukusaidia kukupatia figo.